Sherehe ya Krismas, Eid ya Krismas. Ndugu zangu, yaftaruna ala Allahi alkadhiba bi anna Isa ibn Allah, watu hawa wanamzulia Allah uongo eti Isa ni mtoto wa Allah. Wayattakhidhunahu ilahan maa Allah, wanamfanya ni Mungu pamoja na Mungu. Yani waungu washakuwa wawili, maanake Mungu yupo alafu Isa pia ni Mungu. Wallahi taala Allahu an dhalika uluwan kabira, Allah ametakata na hilo kutakata ambako kwamba ni kukubwa. Anna yakunu lahu walad walam takun lahu sahiba, atakuwaje Mwenyezi Mungu na mtoto wakati Mwenyezi Mungu hana mke? Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sasa kama ni jambo la kushangaza hili, basi lipo lingine la kushangaza zaidi ambalo kwamba linatoka kwetu sisi Waislamu. Hilo ni la kushangaza zaidi. Anasema wa inna minal munkarati al'idham musharakatu ba'dhi almuslimina linnasara fi a'yadihim wa tahni'atuhum biha. Ni katika mambo makubwa ya kushangaza, ni katika mambo makubwa na madhambi makubwa kushirikiana baadhi ya Waislamu na manasara katika idi yao na kuwakuta wanawapongeza, wanawapa pongeza katika ile idi yao. Faya subhanallah, ni ajabu gani hii? Ni ajabu gani hii? Kaifa yarda muslimun muwahhid, anaridhika vipi Muislamu anayetambua Allah ni mmoja, anayetambua Allah ni mmoja, anaridhika vipi bimusharakatihim au tahniatihim, kushirikiana nao? Vipi mtu anaridhika kushirikiana nao? Vipi mtu anaridhika kuwapongeza? Biidin qaimin ala shirki al-akbari billah, kuwapongeza eti kwa sababu wanasherehekea Eid ambayo imejaa shirki kubwa, ambayo ndani yake kuna kumnasibishia Allah mtoto, jambo ambalo hawa manaswara baada ya kuzua, takadu samawatu tatafattaru wa tanshaqu al-ardu wa tanhaddu al-jibal, mbingu ambazo kwamba tunaziona zimetulia, ardhi ambayo kwamba tunaiona imetulia, kwa sababu ya maneno haya ati kwa kwamba Isa ni mtoto wa Mungu au ni Mungu. Kwa maneno haya wallahi mbingu zinakaribia kutudondokea sisi watu wote wa ardhini pamoja na Waislamu na watoto wadogo na akina mama wote, kutukandamiza na kuangamiza maisha yetu. Lakini si mbingu peke yake, majabali yanakaribia kuanguka. Wallahi, ikiwa majabali yanakaribia kuanguka, majabali yote, ikiwa sehemu moja tu katika jabali imeporomoka katika sehemu ya wilaya ya Hanak, sehemu kidogo tu imeporomoka, na tukashuhudia watu walivyolia na watu walivyolalamika na watu walivyokufa, basi majabali yote yanakaribia kudondoka katika ardhi kutokana na ukubwa wa hili neno ambalo kwamba wanamzushia Allah, eti kwamba Allah ana mtoto, eti kwamba Isa ni Mungu. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Maryam, waqalu ittakhadha arrahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Allah anasema takadu samawati, mbingu zote zinakaribia kupasuka pasuka, watanshaqu al-ardu, na ardhi inakaribia kupasuka na kutumeza, na majabali yanakaribia kutudondokea. Kwa nini? Andau lirrahmani walada, kwa sababu ya kudai kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Hawa Yao, unawapongeza katika idi yao. Hawa ndio ambao kwamba mbingu.